Kimsingi hii ndio nyumba ambayo baba ameamuru tukukabidhi. Tafsiri yake ni kwamba kuanzia leo hii hapa ni nyumbani kwako na una mamlaka ya kufanya jambo lolote lile unalolitaka, ikiwa ni kupangisha au kukaa wewe mwenyewe, hayo yote ni sawa. Nafikiri itakuwa ni hiari yako wewe mwenyewe.
Jamani, we niambie koma, yaani unamaanisha humjengo wote ni wa Zinduna? Nyie, Mungu huyo jamani, akitaka kukupa wala hakuandiki barua. Sasa mimi hapa nitapangisha. Unajua mimi mwenyewe sio mnyonge kivyo, basi tu nimekuwa mganga kwa sababu ya mambo ya mikoba ya bibi zangu wa zama za mawe na zama za kati huko. Nakwambia mimi mwenyewe nilipiga mshindo wa kwenda, yani tumeuza nyumba milioni 800, nyumba yetu hiyo. Halafu nikawazulumu ndugu zangu na tukawaambia nyumba imeuzwa milioni 200. Umeona maneno hayo? Hilo dili nakwambia tumelipiga mimi na mjombangu mmoja anaitwa Kaumbwe. Mimi na mjomba Kaumbwe urafiki wetu upo kwenye hela tu, maana hata yeye hanaga kazi mbovu.
Aisee, lakini mbona huonekani kama mtu zulumati zulumati?
Nani? Mimi? Sasa mimi nakuwaje kalimati? Eti kalimati, nakuwaje mzulumati? Manake kuzulumu ni kuchukua haki ya mtu bila yeye mwenyewe kutaka. Ile nyumba yetu wenyewe na ilishaanza kuchoka, nyumba ilikuwa ina stresi, na mwanzo tulikuwa tunatafuta mteja hata wa milioni 10. Sasa jamani, kaja mtu katoa milioni 200. Na kuambia Mariam mwenyewe sikutegemea, siku tunagawana hela kazi mia marabuku.
Hapo nishushe kwenye tuta kidogo. Mtu kazimia mara 1000 na bado yuko hai. Sasa tuachane na hayo. Mimi natoka naelekea kazini, maana muda umeenda. Si unajua lazima niwahi kazini, yapo majukumu ya msingi. Ila samahani, nilikuwa naomba usije ukasahau kuhusu kale kaombi kangu nilikokuomba.
Jamani, kumbe una kazi. Mimi nilizani unanitaka halafu kulala kwa yule babako. Kumbe nipo na mtu anajielewa, kichwa kinachaji. Mwanaume kazi, mwanaume bila kazi sawa sawa na maandazi. Haya, unafanya kazi gani Mwayego? Isije kuwa unaniingiza chaka.
Mimi ni MD kwenye ofisi ya baba yangu.
Jamani, hapo tunaachana njia panda. Hiyo MD ndio nini? Au ndio kirefu cha mdananda? Sawa mama Mwantumu, wewe nenda, lakini hakikisha jambo hili libaki kuwa siri yetu. Nasisitiza, hata mzee Korongo asiyajue haya, maana akiyajua tu hakubali. Atataka yeye ndiyo hawai kuchukua hiko kikoromo cha simba kabla ya mchawi yoyote yule. Hata hivyo, mzee Korongo alielekea kaskazini, na huko alienda kuomba usaidizi kwa mchawi Mwanamalundi, na huko ninaamini kuwa atapata ushirikiano. Vipi kama wao watapanga kumdhuru kabla yetu?
Injinia, hapa ndipo kilipo kidingi chake, lakini naona hayupo muda huu. Ni kweli.
Vinaonyesha huyu mganga ndio mwenye kikolomo cha simba. Ni lazima tufanye kila linalowezekana ili tuweze kuchukua hiyo nguvu. Ndiyo mzee Korongo, naamini hata mkubwa wangu Mwana Marundi atafurahia hili, na naamini ushirika wetu utafanya kazi na hiyo nguvu tutagawana, nyinyi wachawi wa kaskazini na sisi wachawi wa kusini. Naamini sasa tutakwenda kuiteka hii dunia. Dunia yote itakuwa chini yetu.
Kumbe wewe mzee Korongo hujanikoma eh? Ndio umeamua kwa na huyo mzee mwenzio ana ndevu kama uchafu wa sumaku. Eti mnapanga kuniangamiza? Sasa leo nitawapa kubwa ya mwaka hamjawahi kukutana nayo. Mama zenu watawalilia leo.